Watu hupata bahati ya kupata mapenzi ya kweli, lakini kwa sababu ya tamaa ya pesa wanayakanyaga, na anapokuja kugundua thamani yake huwa tayari ameshachelewa. Hiki ni kisa cha msichana mmoja aliyopoteza mwanaume bora kwa tamaa ya pesa, na baadaye maisha yakamfundisha somo kali. Kulikuwa na msichana mmoja mzuri sana aliitwa Amina. Amina alikuwa na uzuri wa kuvutia. Kila kijana aliyomwona alimsifia, lakini moyoni mwake alikuwa na ndoto moja kubwa, ndoto ya kuishi maisha ya kifahari na pesa nyingi. Kijijini kwao kulikuwa na kijana mmoja aliitwa Baraka. Baraka alimpenda Amina kwa dhati kabisa. Hakuwa tajiri, lakini alikuwa kijana mchapakazi sana na mwenye ndoto kuwa baadaye na maisha bora. Siku moja Baraka alimwambia Amina, "Najua sina pesa nyingi kwa hivi sasa, lakini nina uhakika siku moja nitafanikiwa. Nataka tujenge maisha pamoja." Lakini maneno hayo hayakumgusa sana Amina. Yeye hakuwa anaamini mapenzi mazuri. Yeye alikuwa anaamini mapenzi mazuri lazima yaambatane na pesa nyingi. Baada ya muda, Amina alikutana na mwanaume mmoja tajiri huko mjini. Alikuwa na gari zuri. Alitoa pesa bila shida na alimpeleka Amina sehemu nyingi za starehe. Polepole Amina akaanza kuona maisha ya Baraka hayana thamani, na siku moja akamwambia Baraka maneno ambayo alimvunja moyo. "Baraka, wewe ni mtu mzuri, lakini siwezi kuishi maisha ya shida." Baraka aliumia sana, lakini hakumlazimisha. Alimwacha Amina aende kutafuta maisha aliyoyataka. Miaka ilipita. Mwanzoni maisha ya Amina yalionekana mazuri, lakini ukweli ulianza kujionyesha. Yule mwanaume tajiri hakuwa na mapenzi ya kweli. Alianza kumdharau Amina, kumtesa kihisia na hatimaye kumwacha kabisa. Amina alijikuta peke yake, bila upendo wala hata furaha. Siku moja Amina aliporudi kijijini, alikutana tena na Baraka. Safari hii Baraka alikuwa amefanikiwa. Alikuwa na biashara yake na familia yenye furaha. Amina alimwangalia kwa huzuni na kusema, "Nilikuwa na bahati ya kupata upendo wa kweli, lakini tamaa ya pesa ilinifanya niupoteze." Baraka alimjibu kwa utulivu, "Maisha hutufundisha kwa njia ngumu, lakini mapenzi ya kweli huwa hayapimwi kwa pesa." Naamini kisa hiki cha Amina kinatufundisha jambo moja muhimu. Pesa zinaweza kununua starehe, lakini haziwezi kununua mapenzi ya kweli. Usimpuuze mtu anayekujali kwa sababu tu hana pesa leo. Kama umejifunza kitu kupitia hiki kisa, usisahau kushare hili na wengine pia wapate somo hili, na pia usisahau kusubscribe. Chaneli yetu inapatikana YouTube kwa jina la C Media Updates. Mimi ni Casto na Kembetwa.